الله تعالى في الكتاب العزيز: ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدين النصيحة. قلنا: لمن يا رسول الله؟ لله ولكتابه ولرسوله والأئمة المسلم وعمته. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الناس إذا رأوا المنكر فلم يغيره أوشك أن يعمهم الله بعقابه، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. فيا أيها إخوة المسلمون، أوصيكم أولا بتقوى الله، أما بعد. Ndugu zanguni katika imani, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia na akatuwezesha kukutana tena siku ya leo katika hadhara yetu hii ambayo kila mwaka Allah anajalia huwa wanaandaa ndugu zetu Waislamu wa Matemwe. Allah atawalipa fadhila kubwa na nyingi mno sana kwa kuliandaa hili, na Allah iwe sababu ili wao waweze kujitetea siku ya Kiyama juu ya hichi ambacho walichokiandaa. Kwa nini nikasema iwe ni sababu waweze kujitetea siku ya Kiyama kwa hichi ambacho wanachokifanya kila mwaka? Kwanza, kwa sababu Zanzibar yetu hivi sasa hivi kukutana Waislamu viwanjani, jambo hilo halipo siku hizi. Kipindi cha nyuma tuliwahi kuja hapa Matemwe tukakaa viwanjani hapo, na walikuja watu wengi mno miaka kama 6 ya nyuma tulikuja. Baada kutoka Matemwe hii, sijui kama ndo minazi miwili sijui au panaitwaje, minazi mirefu. Tumetoka hapa tukaelekea Matemwe upande wa pili huko, alhamdulillah. Lakini hawa wenzetu walioandaa haya, siku ya Kiyama watakuwa wana hoja kubwa sana mbele ya Allah, siku ambayo fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid wa ji'na bika ala haulai shahida. Allah anasema itakuwaje watakapotujia kila umma na shahidi wake. Waji'na bika, na utujie wewe Muhammad, ala haulai, juu ya ummati wako Muhammad, shahidan, wewe utakuwa ni shahidi. Maana ya shahidi wa hapa, ule ujumbe jinsi alivyofikisha mtume yule alivyoondoka duniani wa Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu, akauendesha Uislamu kama Allah anavyotaka na mtume wake. Na baada ya hapo akakamata Umar ibn Khattab radhiyallahu anhum na wengineo akakamata, wakauacha Uislamu kwenye khatamu iliyokuwa nzuri ambayo ameiacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kilichobakia sasa karne hii tulionayo ya sayansi na teke linalotujia, siyo teknolojia. Kama ingelikuwa sayansi na teknolojia, tungelikuwa sisi wanawake kwenye mitandao, msenge waona nyinyi, mwanamke ana fensi yake nzuri, ana kiwiliwili kizuri, mwanamke Allah kamuumba vizuri. Mwanamke kwenye karne hii utamkuta mwanamke anajionesha huku anacheza kwenye mitandao. Ndio teknolojia hiyo. Unawakuta waimbaji music rapu kama Marekani huko na sehemu nyingine, waimbaji rap.
Na wale waimbaji music mengineyo kama blues na mengineyo, rumba na mengineyo, utakuta waimbaji wale wanaume wamevaa vizuri kama suti na nini, lakini ukiangalia wale wanawake wao wamevaa chupi na sidiria wanacheza. Ni teknolojia hiyo sasa. Hilo ndo teke linalotujia, na ndiyo maana athari hii ndo inaathiri ulimwengu mzima. Mwanamme yoyote akiona mwili wa mwanamke aliyokuwa kinyume na mkewe, mwanamme huyo lazima anapata athari kubwa. Tuchukue kisa cha Imam Shafi'i, radhi za Allah mtukufu ziwe juu yake. Alikuwa anakwenda kusoma kwa mwalimu wake, ana umri mdogo tu kiasi wa miaka kama 8, 9. Anapokwenda kusoma anasomeshwa Qur'ani mfano Bakara qara 3 mpaka 4, anasomeshwa matini pamoja na tafsiri yake. Imam Shafi'i alikuwa akikamata kwenye kichwa chake. Siku hiyo katokezea mtihani na Allah kutuonesha ibra sisi katika ummati Muhammad sallallahu, na Imam Shafi'i yumo katika ummati Muhammadin sallallahu, katika wanavyuoni tunategemea sisi. Shafi'i, Ahmad bin Hanbali, Maliki, Hanafi yumo katika ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini sasa kilichomtokezea umekuwa ni mfano kwa karne hii ya sayansi na teke linalotujia, sio teknolojia. Alipokuwa anarudi chuoni kusoma kwa mwalimu wake, baada ya kufika njiani, Allah akaleta upepo kidogo kama kimbunga kimbunga hivi. Hatimaye anakokwendea ndiko unakotokea upepo. Bahati nzuri au mbaya, akageuza uso wake ili vumbi lisimwingie katika uso wake, macho asijakathirika kwa vumbi pamoja na mchanga. Lakini kuangalia mkono wa kulia, kujiepusha na vumbi, alipe shavu la mkono wa kushoto. Bahati nzuri naye kuna mwanamke naye vile vile kajibanza pahala, anasubiri upepo upite. Lakini hatimaye mwanamke yule nguo ikaja ikapanda kidogo hivi, msuli ukakuweko wazi, msuli ukawazi. Imam Shafi'i akaenda mpaka nyumbani, akaona jambo la kawaida lile, mpaka nyumbani kakaa mwenyewe anadurusi na hivi na hivi na hivi. Siku ya pili kenda kwa mwalimu wake, kila akisomeshwa vitu haviingii, kila akisomeshwa vitu haviingii. Akamwambia mwalimu, unajua we leo naona kuna athari kubwa niloipata, mbona kila unachonisomesha mbona hakiingii kama ilivyo kawaida yangu? Sikiliza vizuri we Muislamu, mnopembejea wazungu mwanaranda uchi humu na vichupi wanakopigeni picha na watoto wenu nyie. Mie kawaida yangu nazungumza lile ninaloliona. Kawaida yangu mie simfichi mtu. Sikwambieni nyinyi watoto wenu wanaona vichupi vya wazungu, wanaona vichupi vya wazungu. Nafanya research hapa Matemwe tulipo hivi sasa hivi, walioandaa hii hadhara hii, walioandaa hadhara, kwani hii Matemwe hii kama wataondoka hawa wageni, mfano tuondoke sisi wageni, wallahi wenyeji wa hii Matemwe wa mji huu wenyeji watabakia watano au sita. Kweli si kweli? Mbona hamwitiki? Mnajiogopa? Jiogopeni hivyo hivyo, lakini ndio nishakutoleni mfano. Anayenuna, anayekasirika, anayechukiwa, potelea bondeni. Kama wataondoka hawa wageni, watabakia watu watano au sita waliokuwa wenyeji wa hapa. Haya, mimi nakuulizeni nyie, au hichi kikao au hii shura mloweka au hii fikra kila mwaka mnayoweka, au mnafanya kwa naizi nyie, au mna mambo yenu tu? Sijakuwa kama wachawi, kama mna mambo yenu ya kichawi chawi, mnafanya fanya, mnajificha ficha sababu sababu. Na Waislamu wa leo tuna mashaka misikitini, wachawi wamejaa kila pahala tu, wachawi wamejaa, watu wanarogana tu. Hawa Waislamu wengine wa Matemwe ya maeneo mengine taarifa hamjawapa, mnafanya kinaizi. Kuna watu wametoka Pemba humo, kuna watu wametoka Pemba. Pemba mimi nilikuwa sipo miezi mitatu, Nimeenda Ruangwa, niko Ruangwa juzi, nikatoka hapo nikaelekea Moshi, sehemu moja kunaitwa Usangi. Kabla hujafika Moshi mjini, unateremka basi sehemu moja inaitwa Mwanga, unapanda Usangi juu kiasi ya saa 1:30 mpaka unafika Usangi. Ukizunguruka mlima unaiona Kenya ile. Shehe ananipigia simu, bana we ndo kesho kutwa hivyo, ndo kesho kutwa hivyo. Kuna wengine wanatoka Pemba humo, wengine wanatoka bara humo. Sasa cha ajabu watu hapo maeneo ya haya, kama jana, mimi jana nimekuja kwanza nikafanya research, nikatembea humu ndani nakuta watu wachache. Mabarazani ukipita humo unawakuta wazee wa Matemwe, vijana wa Matemwe wamejaa tele. Waislamu, hii neema, hii ni neema Allah kakupeni. Wanaoshughulikia hii fikra ni neema. Ilikuwa siku ya leo mpaka vyuo vifungwe, watoto wahudhurie hapa, muoneshe istikama yenu. Surati Jini aya 16, wa allaw istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa linaftinahum fihi wa man yu'rid an dhikri rabbih yaslukuhu adhaban sa'ada wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Allah anasema wa allau istaqamu, na lau kama mngelishikamana ala tariqati, katika njia yangu, la asqainahum, ningeni kunyeshezeni nyinyi maan khadaqa. Kataja maji, maana yake kila kitu katika dunia hii kinategemea maji. Muda huu niko Kinyasini, pamenyesha mvua kama mvua ilionyesha siku ya mwanzo, siku tatu mtawalia zile, watu wote wamo ndani, misikiti kajaa maji mengine. Nashangaa nafika Matemwe yapo tone la maji hamna. Nikasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Zile neema Allah ameondosha, baraka Allah anaondosha, nyinyi mnadharau. Hii kazi ya hapa ni kazi ya Allah. Kama ingelikuwa beni, tukimaliza leo, kesho wekeni beni uwanjani, msimwalike mtu, mwanamke wala mwanamme, nyie pigeni beni tu. Mungu akachoka, Mungu akachoka, pangu pangu. Halafu muangalie watakavotoka wanawake huko na vibwebwe vyao. Hebu hebu. Leo kwenye hadhara hii wanawake wa hapa wanakaa mabarazani maskini. Jana ninapita hapo, wamekuja wazungu pale, mpiga picha nami eh, mpiga picha nami eh, mpiga. Wewe utauzwa wewe. Jana mmefanya research, nikasema leo nalisema hili, nuneni na la kunifanya hamna. Mie mbabe kama nyie, sawa? Hadhara hii ni ya kwenu, hii mmeletewa kwa ajili ya Allah, ni ya kwenu. Na Allah anasema in tansurullaha yansurukum, mkinusuru dini yangu na mimi nitakunusuruni, wa yuthabbit aqdamakum, na nitathibitisha nyayo zenu. Angalia maisha yetu hapa, chakula tunachokula, angalia maisha Zanzibari, angalieni maisha ya watu wa Matemwe, mna maisha gani? Wanaojenga wengi nyumba za kubwa kubwa, watu wageni. Mnasemaje nyie? Mmewauzia viwanja, pesa mmepeleka wapi? Zimekwenda na sijui, zimekwenda na chuma ulete, zimekwenda na wapi? Mbakiwa na vibanda vile vile. Neema inaondoka hiyo. Ndio maana ni mwanzo nikasoma aya Surat al-Baqara, ya bani Israila dhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa anni faddaltukum ala alalamin. Anawaambia wana wa Israel, kumbukeni neema zangu nilizokupeni mimi. Nimekupeni neema nyingi mno, baraka nyingi mno, fadhila nyingi mno. Halafu pale pana msikiti wa Baitul Maqdis Jerusalem, pana msikiti pale wa neema kubwa, ni msikiti wa tatu duniani kama sikosei, kwa kupata fadhila na daraja kwa kubwa. Lakini makafiri, baada ya kuwaingiza makafiri Jerusalem, Israel, kuwaingiza makafiri na kuwaridhia wanavyotaka, wakatoa fedha, wakafanya kufedha. Sasa hivi makafiri wale ndio wanaowachachafya. Mpaka juzi Kabla ya makubaliano mazungumzo, wamekufa si chini ya watoto kiasi ya 500. Watoto 500. Wakati ile neema Allah aliwapa neema, baraka, fadhila kubwa aliwapa. Wakazembea zembea, wakajifanya jifanya kwamba ndo wenye mji, hawana habari na Allah. Wakaona maka Allah akawageuza makafiri. Si tunakumbuka vita vya Badri, tunakumbuka vita vya Badri wakati wa mtume wa Allah. Maswahaba wamepinga amri ya mtume, wamepinga masahaba. Aliwaambia tunapambana, askari wangu wa mishare na mikuki pandeni juu, asije akateremka mtu, hata kama mtaona tumeshinda makafiri tunawakanyaga kwa viatu, kwa msije mkateremka, kikiteremka tumekwisha. Vita vimemaliza, makafiri washakimbia na farasi wao. Walipoona Waislamu wenzi wao wale wa chini waliokuwa wanapambana kwa panga washakimbia makafiri, wanaanza kutangawira wale, wanakotangawira, wajuu wakaingia tamaa, kuingia tamaa wajuu wakateremka wale. Kumbe wale makafiri wa chini ndio walikuwa kiwaogopa wale, sio wale wa chini. Mishare ilikuwa inakuja kama mvua. Au kina Chimong, mnaona kina Chimongi yao wa Korea wanani, ile mishare maana yake wale wameisoma ndani ya Qur'an, wameisoma kwenye hadithi za Bwana Mtume Muhammad. Utaona wa Korea wa Japan wanapigana panga juu kwa juu. Yale mambo amesoma kwenye hadithi za Mtume. Mtume kapambana kutumia panga. China hakwenda Mtume bwana, la. Na Mtume akasema someni elimu hata kama kwa Uswizi, hata kama China. Wa China sasa tuende kusoma, wanasoma wao kwenye vitabu, wanafanyia kazi. Angalia kwenye entazi zao, wa China na wa Japan na Korea wanaopiga na mapanga, kina Chimongi yao na wengineo na wengineo. Zile entazi wamesoma ndani ya Qur'an, ndani ya hadithi za Mtume Muhammad. Sasa leo tumekaa tu, tunatazama macho tu, kazi korogana tu mitaani. Maana ukisikia alofanya kazi hii Muislamu utashangaa. Kazi kurogana tu mitaani, kazi kugombana tu mitaani. Huyo amesema naye mpaka chini ya mkunazi. Wewe una mkunazi akhera wewe upanda wewe au kapanda babako mkunazi? Wewe mwanamke unasema mie mpaka chini ya mkunazi, mwanamke tutasahameana huko, mie sikusamehe, mie we manake kunifanya. Huna mkunazi ulioupanda akhera. Akhera ardhi ya shaba. Yauma takunu samau kalmuhl wa takunu aljibalu kal'ihl wala yasalu hamimun hamima yubassarunahum yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yawmi idhin bibanin. Allah anasema tutafanya mbingu kama sufi iliyokuwa imeyayushwa, majabali tutayabadilisha yatakuwa vyengine. Wala yasalu hamimun hamima, yubasarunahum, tutawakuta siku ya kiyama, baba mama mtoto. Yawaddu lmujrimu, atatamani baba muovu, lau yaftadi, lau kama siku ya leo, min adhabi, kutokana na hii adhabu, yaumiidhin, ya siku ya leo, bibanin, mtu amtowe mwanawe, amtowe mkewe fidia katika moto wa jahannam. Wa fasilatihi allati tuwi wa man fil ardi jami'an thumma yunji kalla innaha ladha nazza'atan lishawa tad'u man adbara wa tawalla wa jama'a fa'aw'a innal insana khuliqa halu'a idha massahu ash-sharru jazu'a wa idha massahu al-khairu manu'a illa al-musallin. Utatoa mali yako siku ya kiyama? Wewe si umeuza ardhi hiyo, umeuza makafiri, utatamani utoe ardhi, utoe mali zako, utoe mwanao.
Kila ulichokimiliki katika mgongo wa ardhi uko tayari ukitoe. Thumma, kisha yunji, yuko nafsi yako moja. Allah anakwambia kala, hivyo sivyo, innaha ladha, onja wewe kwanza na upumbavu wako huo. Ilikuwa muhadhara, watu waliitana, walitoka Pemba, wakatoka wapi, wao wamedharau. Na thubutu kusema Waislamu wamedharau hii midharau ya Kiislamu, wanadharau hii mikutano ya Kiislamu, wanadharau. Ndio watu wa Matemwe nyote nyewe, wa maeneo ya hapa nyote nyewe. Jana nikazunguka zunguka tena hapo nyuma ya msikiti na wakuta watoto wari wanacheza nage. Subhanallah. Jana hiyo lansiri kazungumza ustadhi mmoja anokaa maeneo kwa Mchina, akazungumza mwingine anokaa maeneo ya Jang'ombe, akasema Sheikh Salum hapa, akasema Sheikh wangu hapa, akazungumzia habari ya riba. Anazungumzia habari ya riba saa 12 kasoro kasoro, watoto wa kike wari wanacheza nage hapo, wanaoneshana chupi zao walizovaa. Huku dawa inaendelea, huku dawa inaendelea. Nazunguka nyuma huko, akina mama majumbani mwao wamekaa na wazungu wanapigwa picha. Nkazunguka tena nikamkuta mzungu mmoja na mwanamke, si kama mkewe, si hatuna mume, sitambui, na mwanamke mwingine wengine hao wanawalisha pipi watoto. Na kupeni mwaka mmoja, hizi pipi mtakuja kujua athari zake. Mimi ni mtu wa Jambiani, mimi ni mtu wa Jambiani Baghani. Mimi hapa watu wa Jambiani wanalia kila leo, watoto wao wanapewa pipi. Watoto baada ya kupewa pipi, mtoto mwenyewe anakwambia njoo nifanye kwa nyuma, naona kama ninawashwa, ninawashwa. Jambiani mimi nikenda Jambiani, mimi mtu wa Jambiani, na nyumba yetu ya Jambiani baina ya ile hoteli, nyumba ya pili ndio yetu sisi, ya tatu yetu sisi, ya nne ya shemegi yangu, ya tano ya kakaangu. Bahari hiyo hapo kama yenu hii. Dagaa linatoka mjini la kukosha. Dagaa linatoka mjini, wallahi thumma wallah. Dagaa linatoka mjini. Po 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 po. Bahari iko pale chini. Wadhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa anni faddaltukum ala alalamin. Tumekupeni neema, mnashinda kutumia neema. Watu wa maeneo haya, hii ni neema, na mkidharau hii ni neema, Allah ataleta magonjwa, ataleta maradhi, mtatafutana nyinyi. Kwa nini mmedharau hii kalma ya Allah? Wanawake wallahi wametoka huko, nakwambia bara, waliotoka Pemba, Tanga, wameandikwa wamekuja hapa. Lakini wallahi watu wa hapa wako barazani, eti wanabeba picha na wazungu. Mnacheka tu, mnacheka tu. Wamepumbaa kwa wazungu. Na ndiyo maana nyinyi jipelelezeni, ndiyo maana nyinyi hamtaki dini, imani zenu zishakufa kwa kuona nyuchi mapaja ya wazungu. Kwani wale si watu? Watu wale kawaumba Allah. Ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Enyi watu nye, nimekuumbeni kutokana na mwanamume mmoja na mwanamke mmoja, Adam na mama Hawa. Wa khalaqa minha zawjaha, na akaeneza katika dunia hii wanawake wengi, wanaume wengi, rijalan kathira, wanaume waliokuwa wengi na wanawake waliokuwa wengi. Waja'alnakum, na nikajaalia tena shu'uban, mataifa, Marekani, China, Japani, Korea, wapi wapi, wakabaila na makabila. Makabila Zanzibar hii hakuna makabila, sote tumekaa kitwana twana twana, hakuna mwenye kabila. Mzanzibari mwenye kabila hakuna. Mie babu yangu kanambia, mzalia mama kanambia, wewe ni Mdengereko, babu yako ana chanje mbili, ni Mdengereko Mtarufiji. Bibi yako mzalia mama, wale wanani wale wanani hawa Wangazija, babu yako mzalia bibi Mngazija. Nkamwambia basi kwetu Ngazijani unakujua kwetu? Mimi sikujui. Haya, Umakondeni kwetu, Umakondeni unakujua? Mimi sikujui. Baba yangu mpaka kafa hajawahi kunambia babu yako mzaliwa nani nani na nani, anatokea wapi. Wakabaila, na makabila, litaarafu. Ukitaka kujua nenda bara, ndio utapata makabila: Wandengereko, wa Makonde, Wazaramu, Warangi, Wareno, sijui wa nani, utapata huko. Hii yote maana yake ni neema ya Allah. Tunatakiwa sisi cha msingi tukaeni kitako, vipi tutaweza kulingania. Allah anaweza akatuchukua sisi hapa pamoja na mijumba yote hayo tulioachilia. Wanofaidika hapa ni wageni. Nyinyi wageni, hali zinazidi kuwa ngumu, zinazidi kuwa mbaya, zinazidi kuwa shida. Tumeenda Matemwe juu hapo, hata msikiti hakuna. Watoto wallahi wamevaa nguo zimechanika nguo, watoto wa Matemwe tumekwenda ndo wapi? Ndo Gomani au ndo wapi? Pale juu pale ndani. Watoto maskini wanang'ongwa na nzi humu, tumeonea huruma, tukarudi mjini, wallahi ladhimu, tukenda tukawanusuru ndugu zetu wa Matemwe juu hapo, tukajenga msikiti mmoja mzuri wa rangi nyekundu. Kwa mkono wangu huu nimejenga mimi mwenyewe fundi, eh? Napiga dawa alafu kazi na dawa. Tukawajengea msikiti na madrasa pale mwekundu, kwa mkono wangu mmejenga. Si ndio Uislamu ulivyo eh? Nyinyi mlikuwa msidharau harakati hizi. Akina mama majumbani walikuwa wasitoke, wali wa kutosha hapa upo, au mnasemaje nyie? Tena si pembe, kwa taarifa yenu, huo wali si pembe, basmati imesimama namba moja. Bono kuna mapembe, ukienda chooni mavi hayatoki. Njoo ule basmati siku milizi upate choo chepesi, huji unasubiri peremende ya mzungu. We Muislamu we Muislamu we. Hawa tuambieni ukweli tu. Mimi nataka munune nyie mpaka na la kunifanya, narudia tena, la kunifanya hamna. Mimi nataka nyie munune. Hii Unguja ni yetu, pepo hakuna pepo ya kuombewa. Illa alladhina amanu wa amilu salihati, isipokuwa yule mwenye kuamini akatenda matendo yaliyokuwa mema. Watawasau bilhaq, wakaambizana mambo yaliyokuwa ya kweli. Watawasau bisabri, wakaambizana mambo ya kusubiri. Msikiti huu kwa watu wa Matemwe ilikuwa uwe hautoshi, ubwabwa mpaka unabakia. Nyie mko majumbani tu, uheke tu, uheke tu. Mie jana nilifanya research sana, nkasema ili nitalisema, ili nitalisema. Nimesema sijasema? Hata kuitikia pia mnaogopa. Nimesema sijasema? Tunataka tubadilike, pamoja na mimi nataka tubadilike. Hii neema, ukifa leo utakwenda kuulizwa kwa Allah tabaraka wa taala. Walifanya juhudi Waislamu wenzako, walitoka Pemba, wakatoka Tanga, wakatoka Mafia, wakatoka wapi. Wewe mtu hapo hapo ulifanya nini? Wadhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa anni faddaltukum ala. Neema hii wallahi kwa kaskazini, neema hii kwa kaskazini hakuna watu wanofanya tena ijtimai kama hii, labda Kidoti.
Na Kidoti nayo watu wanatoka huko mjini, wanatoka mjini, anatoka Singida, Dodoma, wapi? Watu wa Matemwe, Waislamu wenzetu, mbona mmebadilika? Au mapaja ya wazungu wamekuathirini? Hamna habari na dini? Tukuleteni kidumbaki sasa au beni? Maana beni lishaanza siku hizi. Ukipita mjini huko sasa hivi, zile tabia za zamani zile za mbwa kachoka zile zisharudia tena. Hii miaka katikati, hii miaka ya katikati hii kidogo yalistopu mambo ya beni beni njiani. Sasa hivi wallahi wamerejea tena wadada zetu, ndugu zetu, jinsi wanavyokata vile viuno, wallahi ladhim, kama ingelikuwa ni wa kweli kwenye kitanda tusengengeza mke wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne. Nyie mnasemaje? Kama ingelikuwa kweli mabuno yale mnayacheza haswa na kuyaringa haswa na kuyatakasa haswa kwenye barabara, mtoto wa kike Allah kamuumba kidogo, kakiteremsha kiwowo, halafu kafunga na kitambaa chake kile, kichwa wazi, mbwa kachoka, mbwa kachoka, paku paku, mbwa kachoka. Nye hamuyawezi bwana, kazi kuonesha tu, alafu unajisifu mie nina mke, mke wangu mie hodari, viuno vyako anavikata barabarani. Unajikaza, una mke, wewe huna mke, wewe huna ndoa, una ndoana, wewe huna mke, una nguru mbembe. Mke hakatiki mbele ya watu bwana. Shehe, huna mke, una nguru mbembe. Eti mke wangu mie nimuone kwenye kidumbaki pakata, nimuone kwenye, anambie tu na kwenda kwenye harusi ya nyumbani. Mjesikia leo mkeo kapanda juu ya kiti, mkeo leo kaja pale kacheza. Kwanza anampa warning muda miezi mitatu ende kwao akajifunze adabu. Maana kumwacha nayo, kumwacha kwa wanawake wa leo, kwani kankuta juu ya mnazi mie? Hajankuta juu ya mnazi ati na kwetu nitakula, nitafanya hivi, kwenu utakula, lakini vingine huvipati. Machomchomu huyapati, malavulavu huyapati, vikorombwezo huvipati, litaskunu ilaiha hupati. Ndoa neema kubwa, baraka kubwa. Ndio maana fanya harakati zako zote zote, weye ustadhi, weye shehe, fanya harakati zako zote, lakini kama nyumba yako huishughulikii, nyumba yako huijui mbele wala nyuma, kwa Allah harakati zako zote muflis, zote muflis, huna chako. Wewe unaonisikia hapa ustadhi, kama kuna shehe hapa, nyumbani kwako hutambuliki wewe shehe. Ustadhi, nyumba yako hutambuliki, wanakula nini, unalala wapi, una wake wangapi, una vimada vingapi, wewe hufahamiki nyumbani kwako. Wewe ibada yako yote au unazozifanya zote ni muflisi, huna kitu. Mtume anasema an-nikah nisfi din. Anasema ndoa ni nusu ya dini. Kwenda hija, kutoa zaka, saumu Ramadhan, walhajju baiti man istataa ilayhi sabila, na mengineyo yote nusu dini. Kwa hiyo kama ndoa huiwezi ndoa, wewe huna ucha Mungu wala huna harakati yoyote. Wewe hapa unakuja kucheza, hapa unakuja kucheza, ninakwambia mimi. Na kama kuna mwanamke hatambuliki nyumbani kwake kwa mumewe, huyo mwanamke yupo yupo tu, hujitia wivu. Mumeo ana wake wawili, mumeo anaumwa, yuko katika nyumba yako kwa mke mkubwa, kaamua mumeo kuja kwa mke mkubwa, mumeo anaumwa, yuko kwa mke mkubwa. Baada ya kufika kwa mke mkubwa, mke mwenzako mdogo anakuja nyumbani kwako, hodi hodi. Mwanamke huitikii hodi, anaitikia itikia hodi huko, maana akishajuka huyu mke mwenzangu huyu, we Fatuma, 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 Fatuma na de de, kama anatongozana vile. Fatuma, itikia hodi hiyo.
Karibu, karibu upite. Mwanamume atatoka chumbani, atakuja ukumbini mwanamke, mumewe atakuja ukumbini, atakuja na mke mwenzake ukumbini. Mke mwenzake kaondosha donge, kaja kumkagua mume wenu, sio mumeo, we mke mkubwa we, si mumeo vo, maana hujamuumba weye. Mke wenu, mume wenu, na nyinyi ni wakeze. Tena hujidai kuringa. Haji huyo kwa mke mwenzake kamsalimia, katoka nyumba 20 kaja kumsalimia pale, mume wenu anaumwa. Basi wallahi mwanamke hatoki nje, na kama kitoka chumbani huide kuzungumza simu, dada anasikia, yani hajapigiwa simu, anajidai kama kapigiwa simu, tena kama kelele, dada ndo nipo hapa, ili yule mke mwenzake ajue kwamba na mie ndani nimo, sijaitikia hodi tu wala sijakupokea. Tena unamkomoa nani? Unamkomoa nani? Kaja siku ngapi ndani ya nyumba? Hizi zote jumla ya neema za Allah tabaraka wa taala. Katupa neema Allah, tutumie kwa ajili yake Allah tabaraka wa taala. Ndugu zanguni katika imani, watu wa Matemwe mna neema kubwa. Neema hii kama mtaibeza, wallahi nyinyi mtakula hasara sana. Yakija mambo Allah hachagui. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa wa'lamu anna Allaha shadidul iqab. Allah anasema hawaonei, hawapi adhabu wale wanaofanya na waliofanya jeuri, waliofanya kiburi. Allah nao atawatia adabu, tapiga bakora Allah. Mvua ya juzi miti Ulaya pale Mwembeladu, miti Ulaya Mwembeladu, katikati ya miti Ulaya ya Mwembeladu, mwisho pana msikiti. Ile mvua ya siku tatu ya mwanzo ile, mashehe wamelala, maimamu wamelala, Waislamu wamelala, wanakoroma na wake zao, brrr, brrr, wanakwenda msikitini, wanakuta zulia jipya kama hili limeingia maji lote lisharoa, wanayakuta maji ndani ya msikiti. Hii neema, hii mvua neema, lakini neema hii tukifanya maskhara, Allah tabaraka wa taala atatutia adabu, tutakula hasara. Jamani, narudia tena, watu wa Matemwe, watu wa kaskazini, hii ni neema. Insha Allah, kufanya kosa haitokuwa kosa, lakini kurudia kosa kwa Allah litakuwa ni kosa. Tunakuombeni ndugu zetu katika imani, mnapoalikwa hadhara kama hii mhudhurie. Leo watoto wa Kiislamu wako wapi? Pana Matemwe watu wamezaa, mashallah. Watu wa Matemwe wamezaa, mashallah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ukienda baharini, jua mvua na ni maji yamepanda juu, wanaogolea tu watoto. Kuna wari hapa, nyie mkitaka wake njoni hapa. Shehe, pana wari mwingine mmekuta vijana wanacheza nage hapo, dawa inaendelea jioni, wanacheza nage kwamba hawana kazi hata. Wafanyieni nusra, waolewe, wafundisheni dini. Hamna watoto humu ndani, hamna. Hebu nenda pwani hapo, wanachungulia wazungu tu. Halafu siku ya pili ukimtuma mtoto kanunulie maharage, anakuletea mbaazi. Baba, mbaazi hamna. Wewe shika tabia yako. Kwani nimekutuma mbaazi mie? Mie pale njua mbaazi hamna. Kwa baba kuntuma nini? Maharage. Anakwenda dukani, maharage, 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 mpaka afika dukani. Bahati nzuri pana mtu pale, shikamo, marahaba, mmeambiwa na baba nataka kunde kilo 2. Vipi? Pale mwanzo kusema mbaazi, sasa hivi kunasema kunde. Vipi?
Nyuchi za wazungu zina wadhuru watoto wetu wa Kiislamu. Na pelelezeni mtoto huyo kama unaye, ujue makalio ya wazungu ashawaathiri. Jana mimi nikawakuta watoto mpaka mzungu mwanamke kachukua bakora anawapiga wasiwachungulie. Mzungu kachukua bakora, mzungu wa kike wasichungulie. Natoka zangu hivi mbio watoto. Nyie mbona mnafukuzwa na wazungu? Wale watoto hata sijui wamenisemesha nini, sikufahamu hasa. Nikajua yashakuwa mazoba matoto, atakusema pia hayajui. Nikatoka ndo nikaenda kule pwani, wala nikawagombeza mie, nikamwambia nyie hamna adabu, hamjui maana mtu kukatazeni kitu. Ndio maana watoto wetu hawa wanakuwa wakaidi, yani kaswatil qalbi, tayari akili zao zishakuwa sizo, nyoyo zao zishakuwa sizo. Jamani, ad-dunya hulwatun hidhratun fattaqu dunya wattaqu nisa fa inna awwala fitnati min bani Israil. Mtume kawataja wana wa Israil, Allah kawataja wana wa Israil. Kwa nini? Walipewa neema kubwa sana wana wa Israil, na nyinyi Waislamu mmepewa neema za watoto. Watoto hawa vyuoni, ndio maana hawafahamu. Watoto wamekuwa zoba, kila siku tunaomba dua mashuleni, ya Rabbi wajalie elimu yamfauha, ya Rabbi watoto bado akili zao. Tatizo nini? Imam Shafi'i akili yake ilivumbaa ikawa haifahamu kwa kuona msuli wa mwanamke. Tena bahati mbaya, ye mwanao anatolea wazungu mibacho hivi, akaona kula romance, tunaona ana nini tu, anafuata macho. Waislamu, najua mna hamu sana nizungumze. Hawa wamenipa muda mchache sana, wananijua mimi hawa. Wanajua hawa kwamba mimi kila nikitoka jasho ndo naona raha, ile fedha kama hali mpepei. Lakini wallahi thumma wallahi, jamani, tunaathirika vibaya. Wazee mtakuja kuwa hamna watoto. Mliambiwa mwanzo kabla sijasimama mimi hapa, mtakuwa hamna watoto kushughulikieni, mtakimbiwa na mavi vitandani na watoto wenu hawana imani, vichwa vyao hamna dini. Mtoto kalala na we mzungu mpiga picha, kalala mtoto, mzungu mpiga picha, mzungu na mie peremende, kalala anaota. Wengine niache, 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 niache. Vichwa vishakuwa vibovu vya watoto wetu. Kwa hiyo insha Allah, kwa dawa hii tufanye nini? Tujirekebishe. Tuko tayari insha Allah? Bado. Tuko tayari insha Allah. Allah jaalie, atuthibitishe insha Allah, atusaidie sote siku ya Kiyama iwe sababu kuingia kwenye janna pamoja na mtume wetu Muhammad. La mwisho, mimi mwenzenu hivi juzi tumemsilimisha kijana wetu wa Kimasai, yeye na mkewe, ana watoto wawili, yuko maeneo ya Kwikivu, Morogoro mjini pale kuna gari inayoelekea Kwikivu. Ukisema yani ikikupita saa 4 hiyo huipati nyingine tena. Insha Allah kaniomba Masai yule tukaujenge msikiti kule. Kwenye simu yangu naye Masai huyo na wazee wake wote nimekuwa hapa kijijini kwao Umasaini, sijalala pale, nishakwenda Umasaini, zote zao ninazo. Kwa hiyo insha Allah, Allah kajalia tuna heka moja. Katokezea Muislamu kama hivi nilizungumza, akanipa fedha, ngenda kanunua heka moja, tushanunua. Allah kajalia tumejenga ule msikiti, ushafika kozi 7. Nini yake imo kozi 7. Kwa hiyo ninakuombeni kwa ajili ya Allah, kama kuna mtu na shida, kama pesa ndogo tu, na shida ya milioni 2 tu, nkaunyanyue msikiti kama pana wasa. Vijana wetu wapo wao, alhamdulillah, wako tayari kwenda kusomesha, na Masai na yeye sasa hivi anasoma. Kwa hiyo Tupate kuwasaidia Wamasai. Jamani, Wamasai nyewe wanakulindeni tu, walinda magesti tu na manini. Mie nafanya kazi, nishasilimisha shekhe, nishakwenda mpaka Umasaini, nishalalia ngozi ya ng'ombe kwa kibanda cha Masai. Alhamdulillah, nataka milioni 2 tu kwa ajili ya Allah. Kama unayo milioni 1, una 50,000, una 100,000, insha Allah Tigo ya 14 67 21 00, tuma kwenye namba hiyo. Tigo ya 14 67 21 00. Sawa, insha Allah. Allah akubarikini kwa haya machache, asanteni sana. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.